Soma watachimbua chimbua hako ni kamchepuko mwefurani, yani kunilalia mlango wazi, atoae riziki ni Mungu, mimi ni kwa makosa gani? Kidogo changu alonipa ndo atakupa wewe, wezidisha maombi na sala kwake, sote ni watoto wake.
King David Records.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa uinjilisti mzuri.
Kama kuna siku nimeingia hapa nikasikia nguvu ya Yesu kwa ajili ya watu ni leo. Na nikamwambia Yesu, na sikujua nitapewa hata kusema salamu. Nikamwambia Yesu, nikapewa kwa bahati, niseme nini? Akaniambia sema kwenye Luka 13 mstari wa 10.
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Siku ya semina kama ya leo, Yesu aliingia madhabahuni kama mahali hapa tulivyo leo.
Na tazama,
Na angalia,
palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo
ndani ya wale watu wengi kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye pepo,
wa udhaifu muda wa miaka 18,
na pepo lilikuwa la udhaifu limemtesa miaka 18,
naye amepinda,
na yeye amepinda,
hawezi kujinyoosha kabisa.
hawezi kujinyoosha kabisa.
Yesu alipomwona alimwita.
Lakini hakukaa nyumbani, lakini hakutafuta maombi nyumbani, lakini hakumpigia mchungaji simu, lakini hakuandika message. Haijalishi hawezi kutembea, haijalishi hawezi kunyooka, akatembea hivyo hivyo, akaja kwenye madhabahu, na Yesu amekaa kwenye madhabahu. Yesu akiangalia akamuona, akafungua macho yake akamtazama, akamwona yule mama amejikunyata, akajua ni miaka 18, akasema leo ni siku yake, leo ni siku yake, leo ni siku yake. Haijalishi tatizo lako ni la miaka mingapi, lakini kwa kuwa umetii umekuja mahali hapa, nasema leo ni siku yako. Lazima Yesu akutazame, lazima Yesu akuangalie, lazima Yesu akuinue. Maana umefika mahali hapa, hautarudi umepinda, hautarudi na huzuni, hautarudi na kilio, hautarudi na mashaka. Leo hii, leo hii, saa hii, Yesu anaondoa udhaifu wako, anatuondoa katika huzuni zetu, ukaenene yale yanayoleta faraja na furaha kwetu, ukaenene yale yanayotupatia ushindi kuanzia siku hii ya leo. Asante Bwana Yesu, maana furaha ya watu hawa ni kwa ajili ya utii, na wao utafanya jambo kwa ajili yao. Tunanyamaza kimya kwa ajili yako sasa. Yesu, tunapisha uwepo wako na wingu lako na Roho Mtakatifu wako kwa ajili ya kutuhudumia. Baba yule, mama yule, kijana wa kike na wa kiume, na watoto wale wote Bwana, wote ukawajaze yale ambayo Bwana yamepungua ndani yao, ukayaondoe yale yaliyo madhaifu na machafu. Yesu, ukayapande mapando yako yaliyo mema na mazuri. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya sana wakati huu. Napomsimamisha mtumwa wa Yesu, hebu mshangilie Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi yako mengi.
Sauti inanisikizisha kwenye masikio, ananiambia ndivyo wanangu, nitakapokuja na majibu yao, utasikia sauti za nderemo na shangwe kwenye masikio yao. Nitakuja na malipo mkononi, kuwalipa kila aliyestahili, na huzuni yao itageuka nderemo za shangwe na mashangilio. Ndipo nitajulikana kwamba mimi ni Mungu, ndipo nitajulikana nimetembea na Israeli, ndipo itajulikana duniani, ndipo itathibitika mimi ni Mungu niliye bonde la kukata. Itathibitika mwanangu, itathibitika, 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 itathibitika mwanangu, itathibitika. Mimi ni Mungu niliyesema uongo. Mimi ni Mungu tangu kuumba misingi ya ulimwengu. Waambia nikisema nimesema. Waambia nikisema nimesema. Ninapitia kwenye vinywa vya watumishi kusema. Ninapitia vinywa vya watoto wangu kusema. Huwa ninasema kama Mungu. Roba shanta riba gloria. Aba shanta. Walio mioyo wazi wataniona. Wataniona nitakuja. Sintakawia. Sintakawia kuja kwao. Nitakuwa bonde la kukata maneno. Nitaondoa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Roba shanta. Roba shanta. Haimova riakabasaka. Haishanaba. Heseka. Ash.
Sabo Shaba. Sabaka. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Paroko semasha. Rapaka masoko mako. Haisede mashaka. Kurapasoko. Asante Yesu. Roho Mtakatifu, naomba kibali nisimame. Nguvu za Yesu ni nyingi mahali hapa. Nguvu zako ni nyingi sana sana sana. Asante Yesu. Nguvu za Yesu ni nyingi kiwango cha kutisha mahali hapa. Zipo nguvu za ajabu. Oh Yesu, sikujua utanitumia kwa namna hii. Sikuwahi kujua kwamba unaweza ukasema na mimi kinabii kwa namna hii. Kumbe wewe ndio umesema kupitia kinywa cha mtumishi wako hapa. Ulisema ndani yake, ulileta ujumbe. Baba, ni kwa vile basi kuna ratiba, ingetosha tukaomba tukarudi nyumbani. Nakubariki Yesu. Asante Yesu. Useme amina, sema amina, alafu Roho Mtakatifu atatuhudumia. Sema amina nyingi, sema amina, sema amina, sema amina. Nakaribisha watu wote mlioko katika jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Na wote mnaotufuatilia kwenye YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Beni kokote duniani, niwakaribishe katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi na mwenye kusifiwa sana. Watu wote mlioko katika jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Na wote mnaotufuatilia kwenye YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Beni kokote duniani, niwakaribishe katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi na mwenye kusifiwa sana. Karibisha jirani yako, mwambie jirani, karibu, kuna jambo nyumbani mwa Bwana. Amen. Naomba niingie kwenye kazi ya Yesu. Naomba nitumie dakika chache chache tuombe. Amina. Tunaendelea na semina yetu yenye kichwa cha somo, unapita katika bonde lipi na kuishi katika bonde lipi? Au unapita na kuishi katika bonde lipi? Nikasema unawezekana unapita tu, lakini inawezekana unaishi. Na nikajaribu kuonyesha aina za mabonde sana. Na nikaenda mahali ambapo watu wakanielewa. Watu wakaelewa wanapita au kuishi wapi. Sasa ninataka niendelee kutoka pale. Tulianza na bonde la Akori, tukasema ikawa wapo kuna mtu aliifadhaisha kazi ya Yesu.
Huwa Yesu ana bonde linaitwa la Akori kama tulivyoweka kibao nje. Alafu Yesu hapo ndio anampeleka naye anafadhaishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda kwenye bonde linaitwa la kukata maneno. Na mimi nikasema ni hapa ndio bonde la kukata maneno. Mahali Yesu anakaa, anakutana na watoto wake. Wanamwambia Baba tumeonewa. Alafu Yesu anachukua panga, anakata maneno ya watu, alafu anafyekea chini. Watoto wake wanamjua Yesu, anasema pokea sifa na utukufu. Nikasema anakata maneno kwa aina mbili. Majibu ndio ile mtumishi ameimba, kuna watu wanafukunywaga sijui nini hiyo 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 hiyo. Si ndio eh? Akasema kwamba watafika mahali watanyamaza kimya. Manake Yesu anapotoa majibu yanakuja mpaka waliokuwa wanakudharau, hawajui jina lako, wanaanza kusema hakika wewe ni nani? Nataka nikwambie hapo maneno yanakuwa yamekatwa. Bonde la kukata maneno. Ndio maana siku tunavalisha watu pete hapa, huwa tukipiga nyimbo hapa hakuna mtu ambaye hataki kuona. Na mimi nataka nikwambie bonde la kukata maneno kwa watoto wa Yerusalemu. Nataka nikwambie Yesu anaendelea na mfululizo wa majibu na watu maneno yakakatwa, yakakatwa, yakakatwa. Bwana Yesu atusaidie. Na jana nikasema nilitakiwa niwe Dar es Salaam, lakini Yesu akaambia nina jambo. Sasa ndio naanza kujua kumbe kuna kitu. Bwana Yesu na atusaidie sana. Lakini kwenye bonde la kukata maneno tukatoka tukaenda bonde la uzima na ustawi. Nikasema hilo ndio bonde ambalo Yesu aliwaandalia watoto wake. Lakini shetani ametumia mbinu kuhakikisha anawatoa kwenye hilo bonde. Maana wanatakiwa wao wazima na wastawi. Lakini ili waangalie Misri, alafu waseme ni wapi hapa tuliko, anahakikisha anawavuruga, anawavuruga, anawavuruga. Umenielewa? Ili wasikae pale. Alafu wanatoka wanasema oh, tumechoka. Shetani anasema ungekaa kwenye bonde la ustawi. Na nikatoa mfano wa Ayubu. Nikasema Ayubu, shetani alipewa kazi ya kumpeleka kwenye bonde la matatizo na mateso, lakini alikuwa kwenye bonde la uzima na ustawi. Ndio mke wake anamwambia mtukane huyo Mungu, tena mtukanie mama yake, ndio ataacha kielele. Ayubu akamwambia umenena kama watu wengine wapumbavu, tupate mema kwa Yesu na mabaya tusipate. Akavumilia. Baadaye Ayubu, Yesu alikuja na bonde la kukata maneno. Yesu akakuja na bonde la kukata maneno. Wacha tuingie mahali ambako ndio tunaendelea mpaka tutakapomaliza. Ikigoma hata Jumatatu mtamaliza. Sauti tu ya Yesu ndio mtasikiliza huko. Sitaenda kwa kichwa yangu. Bwana Yesu atusaidie. Zaburi ya 23 mstari wa 4a, bonde la uvuli wa mauti.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Naam. Ikatokea nikapita kati kati ya bonde, lakini lina uvuli wa mauti, bado sitaogopa mabaya.
sitaogopa mabaya. Amen.
Sema amina. Ninafundisha sasa bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu atusaidie. Nikasema mwimba Zaburi anasema nijapopita. Kumbe hatutakiwi kupita, lakini ikatokea bahati mbaya ukapitishwa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bado hataogopa mabaya, lakini pamoja na kwamba haogopi mabaya, yako kwenye hilo bonde. So unanielewa? Alafu hilo bonde limebeba uvuli, kivuli. Uvuli ni kivuli cha mauti. Maanake kuna mfu, alafu mai kivuli kile kimeatamia hivi. Maanake anapita kivuli kiko kwa juu. Nataka nikwambie, anasema haogopi mabaya. Lakini nikakwambia baada ya kivuli kupita, maiti itasogelea. Na itakaposogelea itaua kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukajifariji ukaimba na kuomba, halafu umesimama madhabahu, umesimama, nasema hata nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hujajua ni kwamba uogope, lakini mauti iko. Bwana atusaidie sana. Na nikaonyesha mfano ili ujue unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kuna vitu vichache. Unapoona nguo zako zinaingiza uvundo, nguo zinabeba uvundo, unajiuliza kwa nini? Ujue kuna bonde la uvuli wa mauti linatembea na wewe. Asikiae na anielewe. Nitaenda kwenye Biblia, nitaenda kwenye Biblia. Unapoona unaota sana na wafu, wafu Kila mara ujue unapitishwa kwenye bonde la uvuli wa mauti kuelekea mauti. Mtu mmoja aseme amina. Unapoona kuna mtu alianza nyumba, akaanza, baada ya kuianza hata siku ameingia hivi, wakaanza kupelekwa hospitali, ujue imejengwa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Takuja kwenye Biblia na sijui kama tutamaliza hata kesho. Hao wameingia, baada ya mwezi mmoja amegongwa, amekufa. Shida iko pale, uvuli wa mauti ndio imeenda kuwekwa. Bonde hilo lina mauti tayari. Uvuli aliukuta kidogo, maiti ikamfikia. Ndio maana ni muhimu sana mahali kokote tutaenda, mpaka kwenye nyumba tunazoishi, ili ujue unaishi mahali gani. Bwana Yesu na atusaidie, Bwana Yesu atusaidie, Bwana atusaidie sana. Na nikaenda kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22. Biblia ikasema uharibifu na mauti vikasema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Manake ziko kwenye bonde la uvuli wa mauti, zinasikiliza taarifa zako. Wabaya wako wanasema nini? Wanasema hautamaliza mwaka huu. Alafu uharibifu unawaambia tuanze kazi. Mauti inasema ukimaliza uharibifu nakuja. Unakuta watu tunatembea, lakini tunatembea tumetengenezewa bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo mauti saa yote, uharibifu umeshasikia unaanza. Uharibifu unaanza kwenye ndoa, mnaanza vurugu, anasema hii inafungwa leo, tuone itafika mahali hii lazima isambaratike. Mkifika ndani watu wanageuka mabondia, mke anapiga kwa mkono wa kushoto, mume ukinani umeenda chini. Baada ya muda ndoa inakufa. Uharibifu uliingia, mauti ilikuja ikaibwa. Kama kuna mtu ananielewa na angesema amen. Unajikuta umebeba, wewe ni mgonjwa, uharibifu unatafuna mwili wako, halafu mauti inakutafuta ikuondoe juu ya uso wa nchi. Ndio maana nilipokuja hapa nikaambiwa kuna mishipa wa damu utapasuka ndani ya kichwa cha mtu au mahali kwingine, na ataanguka ghafla, atakufa au atakufa yuko kwenye oksijeni. Tukakataa ile roho, nikajua mauti na kuzimu imesikia. Tangu tulipoanza jana, sema hebu ngoja ni wasitue. Yesu akasikia, asema Yesu asema mimi ni bonde, mimi ni bonde la kukata maneno, mimi ni bonde la kukata maneno, mimi ni bonde la kukata maneno. Sema amina, sema amina. Hili nisigande, twende mahali fulani. Kutoka 13 mstari wa 18 mpaka wa 19.
Lakini Mungu akawazunguka hao watu
Lakini Mungu akawazungusha hao watu,
kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu.
akawapitisha njia ya bara kando ya bahari ya Shamu.
Wana wa Israeli wanakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha.
Hao ni Waisraeli kumbe. Wametokea nchi ya Misri na bado wana silaha.
Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu
Musa amebeba mifupa ya maiti ya Yusufu, alafu ameibeba pamoja naye.
pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli
Maana Musa alikuwa na Wanaisraeli wameapishwa sana na Yusufu.
akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi,
Anawaambia hivi, ni kweli kwamba Bwana Mungu wenu atawajia ninyi,
nanyi mtaichukua mifupa yangu
lakini wakati anawajia msimchukue mifupa yangu, nitakuwa nimekufa
kutoka hapa pamoja nanyi.
kutoka hapa pamoja nanyi. Sema amina.
Amen.
Nafundisha bonde la uvuli wa mauti kwamba sio mahali tulipoandikiwa kukaa. Biblia inasema Waisraeli wakatoka Misri. Musa anawaongoza, Yusufu akawaambia nikifa nipelekeni nyumbani kwetu. Wakati wanaondoka wamevaa silaha na wamefuatana na Yesu, lakini wamebeba mifupa ya maiti. Wana wa Biblia inasema ikabidi wasipite njia ya karibu, wakazungushwa njia ya mbali. Kwa nini? Wamebeba, wanatembea na bonde la uvuli wa mauti. Na akaangalia waliotoka nchi ya Misri na wangapi walifika nchi ya Kanaani, ndio utajua bonde la uvuli wa mauti limebeba nini. Wametoka watu 600,000, wameingia Kanaani watu wawili kwa ajili ya mifupa ya mtu mmoja. Wamebeba mauti, wakaishia jangwani watu wote. Watu wangapi hapa mna vidani mlivyopewa na bibi zenu, mmeweka ndani, mmeficha? Na wanafikiri kwa sababu ni ndugu yao, anasema hii nilipewa na bibi nimeweka. Kumbe umebeba mifupa na umefanya maisha yako yamekuwa bonde la uvuli wa mauti. Watu wangapi wana pete majumbani kwao za bibi, za babu, za nani, ambazo walipewa akavuliwa akazikwa, alafu nyie mmebeba? Watu wangapi? Watu wangapi ambao Mifupa ya ndugu zao waliofia porini wameenda kuichukua wakaileta nyumbani. Sio hivyo tu, pale mlikoama mifupa ya waliokufa imeenda kuhamishwa, ikahamishiwa kwenu mnakoishi sasa. Watu wangapi ndugu yenu alipopigwa risasi mjini alikufa, mlienda kuchota udongo, wazazi wenu wakapeleka udongo wa pale alipomwagia damu, wakapeleka nyumbani. Mnatembea na mifupa ya maiti, mmejenga bonde la uvuli. Anasema tunamrudisha kwetu. Mnamrudisha nani? Yuko wapi? Bwana Yesu atusaidie. Na familia zote za Kiafrika hiyo kitu iko. Na mara nyingine mnawataimu na wachungaji mnawatumishi wanambia, baba tunataka kuli kaburi, tumemleta fulani nyumbani uombee hapo. Na wao kwa sababu hawana Roho Mtakatifu wanavuruga. Bwana Yesu atusaidie. Bonde la uvuli wa mauti. Alafu ni kweli Waisraeli wameokoka kama wewe na hawajapata ufunuo kwamba mifupa waliobeba inawatesa. Kwa nini mzee Israeli yule na mzee Yakobo walipokufa, kwa nini hawakumbeba? Wakambeba na magari wakaenda wakamzika wakarudi. Wao kwa nini wasitembee naye kwenye safari? Safari imeagizwa na Yesu na Yusufu naye anaingiza ya kwake. Alafu na nyie mnaenda nayo tu. Unasema kwa kuwa Mungu ametujilia ni kweli, lakini amewaagiza muende na mifupa. Watu wangapi mlikoama mlienda na mifupa? Babu yako alitoka na nini? Wewe unasema hapa alikuwa anaishi babu, wacha tuchukue. Wengine wameenda kurusha mpaka kwenye mazizi ya ng'ombe, wanasema tumemrudisha babu nyumbani. Bwana atusaidie. Wengine mmeficha hizo nguo mlipewa, mnasema hii nilipewa ni special, na kaa nayo nana amekwambia. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Twende kwanza kwenye Mwanzo 4:10-12.
Soma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako inapiga kelele kutoka ardhini.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa umelaaniwa muda wote utakaokuwa juu ya ardhi, katika ardhi.
iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako
Ilipanua kinywa ikapokea damu ya ndugu yako, halafu ni kwa mkono wako.
kwa mkono wako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake.
Utakapoilima ardhi, pati kitu hapo.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakaa upate mahali pa kujenga, utahama mkoa kwenda mkoa, nyumba kwenda nyumba.
Amen.
Amen. Watu wangapi ambao kwenu tu kwenu hii laana sasa, asikiliza, watu waliomwaga damu kwenu kwa namna direct au indirect, lakini waliimwaga inalia ardhini. Kwa hiyo kila mahali inapopita inasema ile damu inalia kutoka ardhini. Lazima wewe kokote utakapotembea unatembea juu ya bonde la uvuli wa mauti. Ni kwamba ufi, lakini inakutafuta. Bwana atusaidie. Unakuta sasa kutokana na hilo watu hawaishi maisha magonjwa ya kurithi. Watu waishi pressure, sukari. Kilichomuua mjomba ni sukari, kilichomuua shangazi ni sukari, kilichomuua huyu ni sukari au ni stroke. Kila mmoja anaanguka anakufa. Maana ardhi inasema haruhusiwi kuwa na maisha hapa duniani, maana babu yake na bibi yake, maana baba yake walimwaga damu. Kwa hiyo hawa wanapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kila unapokwenda inatembea juu yako. Tusipopata mafunuo hatutoboi. Bwana Yesu atusaidie. Somee Mathayo 27 mstari wa 3 na 8.
Amina. Kisha Yuda
Kisha Yuda
yule mwenye kumsaliti
ambaye alimsaliti Yesu
alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa,
alipoona amekwisha kuhukumiwa, akajuta,
alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani
akawarudishia hao makuu wa makuhani na wazee
na wazee vile vipande 30 vya fedha,
30,000 za fedha, akasema hivi,
akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
katika makosa nimefanya ni kuisaliti damu isiyo na hatia.
Wakasema, basi
Wadada wa jamaa wasema basi,
haya yatupasani sisi,
yaani inatuhusu nini sisi?
yaangalieni haya wewe mwenyewe.
Tutajaza mwenyewe.
Akavitupa vile vipande vya fedha
Yuda kwa hasira nao akawatupia ile 30,000, akarusha huko hekaluni ndani.
katika hekalu, akaondoka,
Alafu kwa hasira naye akashika njia akaondoka.
akaenda akajinyonga.
Alafu akatafuta kamba akajinyonga.
Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha,
Hawakuvichukua ulivyo walivyo mabingwa, wakavichukua zile pesa na walikuwa wamempa akasaliti.
wakasema, si halali kuviweka katika sanduku la sadaka,
Wakasema sio halali viingie kwenye sadaka hivi,
kwa kuwa ni kima cha damu.
kwa sababu hii ina agano la damu.
Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi
Wakaanza aise, tufanyeje? Wakaenda wakanunua bonde mahali pa mfinyanzi.
liwe mahali pa kuzika wageni.
Asema alafu hawatazikwa Waisraeli, wazikwe wageni tu.
Kwa hiyo konde lile huitwa Timia.
Hayo lile bonde mpaka sasa, hilo bonde.
Kwa hiyo konde lile
Kwa hiyo hilo bonde
huitwa konde la damu hata leo.
linaitwa bonde la damu hata leo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu akusaidie. Yesu ana mahali anataka akutoe, anataka akutoe kwenye bonde la mauti, kwa sababu Yesu amekuja mchini, anataka akupeleke mahali ambako amepanda bonde la ustawi na uzima. Si useme amina. Angalia hawa watu, nisikilize kidogo. Huyu mjamaa akaenda akachukua fedha, alafu akamsaliti Yesu. Baada ya kugundua kimenuka, akarudi aambia chukueni hizi hela. Akakuta wachungaji nao ni Waswahili, ni Wapemba. Wakamwambia, aha, ulijua sisi tumekuja mjini bila viatu. Wewe waja mjini utajioji mwenyewe. Yule akaambia sasa siwezi Kiswahili, wacha niwarushie maana mimi natoka bara. Akarusha, wakapokea. Akasema ngoja, hatuweki kwenye sadaka, lakini ngoja tukanunue shamba mahali. Tukanunue shamba mahali. Naomba nianze na maswali upande ule, nisikilize. Kanisa limejengwa kwenye shamba lililonunuliwa na pesa za namna gani? Nani alikuwa mfadhili? Maana mnapenda Wakristo kwamba mtu anasema mzungu ni katika hiyo akamutoro ntano ayabugani. Mzungu ya hiyo we don't have a place to worship. Mzungu, tuko hapa hatuna mahali pa kuabudia, tunaomba hela. Na lili katika kuteroa inango kuturu yambe sefa ya kunde magaya. And this time around we are asking you, we are requesting that you could look for money abroad, that you could buy a plot and build a church. Tutafutie hela Ulaya tuje tujenge kanisa. Zimeenda kutolewa kwa tajiri gani? Maana ndicho kitu mnataka. Alafu wanaoabudu sio aliyeleta. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa unaloabudu limejengwa, nani alitoa hizo hela? Nani alitoa? Tukiambiwa sisi kwa sisi hamtaki, mnataka zikatolewe huko. Zitakuja kuletwa zikima cha damu kila siku, kila mwezi. Ikifika miezi mitatu mtapeleka mmoja mmoja, mnalipia damu. Watu wangapi mnafanya kazi ofisi? Huyo aliyekuwepo alifukia kitu, na ulipofukuzwa ukupata tena kazi, maana ulifanya kazi kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mauti inatembea na wewe. Watu wangapi mlikutana na watu ambao kwenye mahusiano wametoka, wao wanatembea na bonde la uvuli wa mauti, walichanjiwa damu ya mganga. Kila siku ukilala usiku unaota na wafu, kumbe wamekupeleka bonde la uvuli wa mauti. Walipomfikisha kule, wakamchukua maiti usiku hapo, wakafika wakaipeleka kaburini usiku, wakamwambia yeye, uli nani, uliachana na mume. Wakawa wanapatanisha maiti na ingine iko kwenye kaburi. Wakaiambia maiti, tunaomba leo upatane na mke wako, maana amekuja. Mbuzi ikachinjwa, ng'ombe ikachinjwa, sherehe ikaandaliwa usiku, zingine ni za asubuhi. Wakamaliza maiti ikaenda ikafichwa ndani. Kukakucha asubuhi, watu wakatoka Arusha wakaenda na makosta na mabasi. Nisikilize, kuna mahali Yesu anataka kutoa watu. Walipofika pale mahali, akaja mkuu wa hiyo dini yao, wakaanza wakasema, wala mi Beni nimeshasema, Beni ni mlokole, mlokole atatuletea shida. Wakachukua na pombe wakaipa kaburi, na maiti ikapewa na watu waliokuwepo pale wakanywa. Wakachukua chakula kikamwagwa kwenye kaburi na maiti ikapewa na walioko pale wakala, wakasherekea ndoa mpya ya marehemu wawili, aliyeko kaburini na aliyeko juu ya uso wa nchi. Hivyo mnanielewa? Natamani kama watu mngenielewa. Wakamaliza asubuhi, watu wakatoka wakaenda makaburini, wakazika nyama za usiku, vyakula vya usiku vikapikwa na pombe wale wanaotaka. Kila mtu akapewa ua, weka kwenye kaburi, weka kwenye kaburi. Wakaanza kuweka, unachomeka hapo hapa, wakaweka hapa, wakaweka, simamisha na hii hivi, wakaweka, watu wote wakaweka maua, wakaweka hapo kwenye kaburi, wakawa Watu wangapi umeweka mashaka na ukujua walikuwa wamefanya nini? Ile miungu kajiunganisha, halafu wakawa wamejiunganisha kwa njia ya chakula, hawakujua nini kilikuwa kimefanyika. Oh, walipotoka hapo wamemaliza kuweka maua, wakarudi wakaenda kula hicho chakula. Ng'ombe alichinjwa usiku, wazee wa mila wamekula, wachungaji wakaitwa kwanza, wakasema nyama yetu imechomwa. Akatoka mtumishi Beni, akafuatana na mtumishi Ndise, akafuatana na mtumishi Masi, na Azori naye alikuwa. Sisemi kutokusile msibani, nasema hivi, kuna muunganiko gani kati ya aliyekufa na vyakula? Roho Mtakatifu wa kuongoza, Roho Mtakatifu wa kuongoza. Ukisikia amani, Yesu apokee sifa. Ukisikia hamna amani, hekima na maarifa. Si mnanielewa? Maana hilo eneo watu wote watapita. Sio ukasema naishi sayari gani, na kueleza uongozwe na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu amekuja anasema hivi, wote mliopelekwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, amekuja anawaondoa huko. Inakuwa ni siku ya shangwe, siku ya shangwe imefika. Yesu anatoa mtu mmoja, anatoa mwingine, anakutoa, anamtoa yule, anakutoa. Yesu anatoa watu, Yesu anatoa watu, watu wote waliofungwa. Yesu anazo habari njema. Yesu amekuja na habari njema, anasema mliounganishwa leo, Yesu amekuja kuwatoa kwenye bonde la uvuli wa mauti, amekuja kuwatoa, atasimama na nyie. Baba, nimemaliza maneno yako kwa leo. Naomba nipe neema ya kuomba kwa sekunde chache. Yesu ukae katikati yetu.
Yesu, tumeungamanishwa. Uchumi wetu umebaki kwenye makaburi, afya zetu ziko kwenye makaburi, nyumba zetu ziko kwenye makaburi, watoto wetu wako kwenye makaburi, mafanikio yetu yako kwenye makaburi. Oh, hata huduma zingine zimewekwa kwenye makaburi, maana walitupumbaza kwamba ni sadaka, kumbe ni vyakula alivyoingiza navyo maagano. Saa hii watoto wako tumekuja mbele zako Yesu, leo tunataka utuhurumie. Ningependa nione watu wanapiga magoti kwa ishara ya kumsujudu Bwana Yesu, kwa ajili ya kumweleza Bwana Yesu kila ambacho unataka Yesu akifanye. Ninakuhakikishia asilimia zote hautaondoka na mauti katika maisha yako. Utaondoka na mauti kwenye mikono yako, utaondoka na mauti kwenye mikono yako na miguu yako. Hilo jeneza limebeba marehemu anayekutesa, huyo ndiye anayekutesa, huyo ndiye anayekuangamiza. Leo linapasuka, leo linaondoka. Liangushe, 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 libomoe, libomoe, libomoe. Kanyaga, kanyaga, usiogope. Umevalishwa viatu vya chuma, umevalishwa viatu vya chuma. Mikono yako ni nyundo ya chuma, mikono yako pasua, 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 pasua. Oh, yanaondoka, yanapasuka, yanapasuka, yanapavunja, vunja, vunja. Tumia hizo nyundo za chuma. Ninaona majoka yanayotoka kwenye viuno, majoka yaliyoandikwa majina ya watu, mengine yana mahereni. Oh, ndio, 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 majoka yavunja, vunja, vunje, yakate, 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 yapasue vichwa, yapasue vichwa. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Majoka mengine yamepanda kwenye mabega. Oh, wewe joka uliyepanda kwenye bega, achia hilo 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 bega. Ninakukatilia mbali. Una mahali pa kuponea, una mahali pa kuponea. Endelea, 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 yapige, yapige, yapige. Ninaona malaika akishuka na panga za moto kukusaidia. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Yesu, wewe ni mtoto wa Yesu. Lazima leo unaondoka, leo unatoka, leo unatoka. Ninaona watu wakisaidiwa na mapanga ya Roho Mtakatifu. Ya moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Malaika anaingilia, anakata, kata, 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 kata. Majoka ya kibibi.